Ewe mtazamaji wa BIENVETV, tukiwa hapa nchini Marekani, jimboni Pennsylvania, wilayani Lancaster. Leo tumeanza ufunguzi rasmi wa juma la maombi la muda wa siku 10, ambapo leo ni Jumatano tariki 5 mwaka 2022. Ndani ya siku 10 hizi Mungu anapenda kusema na wewe. Endapo unatufuatilia kutoka mbali ukawa na mahitaji yako ya maombi, ya magonjwa, ya maisha, chochote kile, basi unaweza ukawasiliana nasi kupitia namba 717-696-2987. Ukiwa nje ya Amerika, basi unaweza ukaanza na alama ya jumulisha 1. Hii ni BIENVETV kutokea hapa nchini Marekani. Kuwa na siku njema za maombi na Mungu aweze kukubariki. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda kushukuru wote ambao wameweza kuhudhuria kwa muda huu, wageni pamoja na mgeni wetu, karibuni sana katika vipindi hivi vya maombi. Nikizani leo ni siku ya pili, na kwa kuanza vipindi vyetu tungeomba tufungue vipindi kwa wimbo namba 5. Wimbo namba 5.
Na tumwabudu huyo mfalme, sifa za nguvu zake zivume, ni ngao ni ngome, yeye milele, ndizo sifa zake kale na kale. Tazameni ulimwengu ulivyoumbwa ajabu kuu, sasa umewekwa mahali pake, hata utimize majira yake. Kwa ulinzi wako kwetu Bwana, twakushukuru, umwema sana, umewa chakula kila kiumbe, kila kitu kina mahali pake. Wanadamu tu wanyonge sana, twakutumaini wewe Bwana, kamwe haupungui wako wema, mkombozi wetu, rafiki mwema.
Bwana ni mwema na wakati wote.
Wakati wote.
Hivyo hivyo, kwa kufungua kipindi chetu tungekwenda kuomba mzee atusaidie kwa ombi la ufunguzi.
Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru, tunakutukuza na tunakusifu kwa nafasi hii tena. Jina lako lipewe sifa. Asante kwa ulinzi, uweza na nguvu ambao umekwenda kututendea. Leo ni siku ya pili ya programu yetu ya maombi. Hivyo tunakabidhi programu yetu yote mikononi mwako, uiongoze, uibariki. Mkufunzi atakaposimama na kulitoa neno, mpe ujasiri, Maneno tutakayoyapokea yatuwezeshe kupata uzima wa milele. Saidia na wengine mahali walipo katika vipindi hivi, na ule mbaraka utakaoushusha kwa watu wako, nasi hapa tulipo Lancaster tupate nasi. Asante, maana una mengi na makuu utakayoyatenda. Kupitia jina la Yesu twaomba na kuamini, amina.
Asante sana. Nafikiri kipindi hichi tulicho nacho ni kipindi cha maombi, na kwa kipindi hichi cha maombi nadhani nyimbo na maombi ndivyo vipindi ambavyo huwa vina nafasi sana zaidi ya nafasi zingine. Kwa hiyo tutaimba nyimbo tatu. Tuanze na wimbo wa namba 130.
130, wimbo nasema Yesu kwetu ni rafiki. Tuimbe.
Yesu kwetu ni rafiki, wamiwaja pia. Ukiomba kwa Babaye, maombi asikia. Lakini twajikosesha, twajitweka vibaya. Kama tulimwomba Mungu, dua alisikia. Una dhiki na maonjo, una mashaka pia, haifai kufa moyo, dua atasikia. Hakuna mwingine mwema wa kutuhurumia, atujua tu dhaifu, maombi asikia. Je, unayo hata nguvu uwezi kuendelea, ujapodharauliwa, ujaporushwa pia, watu wakikudharau, wapendao dunia, kwambata mikononi, jua anasikia.
Wimbo namba 20.
Mungu
Wetu yeye mwamba, kimbilio taabuni, msaada penye shida, ulio karibu sana. Mwamba wetu kutupumzisha, yu kivuli kuburudisha, yu Mwokozi katika njia, kimbilio taabuni. Mungu Karibu sana. Mwamba wetu, mwamba wetu kutupumzisha, yu kivuli kuburudisha, yu mwongozi katika njia, kimbilio taabuni. Mungu wetu ficho kwetu, kimbilio taabuni, siku zote uwe boma lililo karibu sana. Mwamba wetu, mwamba wetu kutupumzisha, yu kivuli kuburudisha, yu mwongozi katika njia, kimbilio taabuni.
Tuweze kusimama na wimbo wa namba 30. Yesu unipendaye, twende.
Yesu unipendaye, kwako nakimbilia, ni wewe utoshaye, mwovu akinijia, yafiche
Yesu asifiwe.
Amina.
Nafikiri tutakwenda kupiga magoti na tutaombea mambo matatu: msamaha na muungamo, baraka maishani, pia tutamalizia na ulinzi. Hapa tutakwenda kuomba watu watatu. Mzee atakwenda kutuombea msamaha na muungamo, baraka maishani nitaiombea mimi, na ulinzi atatuombea hapa kaka mkubwa kwa mambo haya matatu, na ningeomba sote tuweze kupiga magoti ili tupate ombi. Tutaombea msamaha na muungamo.
Tuombe.
Amina.
Baba yetu wa mbinguni, tunaendelea kukushukuru, tunakutukuza na tunakusifu kwa nafasi nzuri hii. Tunakushukuru, tunakutukuza na tunakusifu, maana umeona ni vema tupate muda huu, si kwa mapenzi au kutaka kwetu, bali ni kwa sababu ya upendo wako mwingi kwa ajili yetu. Jina lako lisifiwe. Wengine wamebadilishwa majina, ni marehemu, wengine ni wagonjwa mahali wanapokaa wasijifahamu jinsi walivyo, lakini kwa upendeleo wako wa pekee sisi kama familia hii tumepata nafasi pamoja na mgeni wetu. Jina lako lipewe sifa.
Amina.
Tunajitambua na kujielewa kwamba sisi ni wazambi, tunakutembea katika hali ya kujua na katika hali ya kutokujua. Damu ya Yesu Kristo iliyomwangika msalabani itutakase na kutusafisha. Mahali tunapokosea katika kuzivunja amri zako, utuhurumie. Katika kuiba zaka na sadaka, utuhurumie. Katika kutenda maovu mengine na makosa mengine, Yesu Kristo wa Nazareti ututakase. Na ushindi hatutaupata kama tupendavyo sisi, bali ni kwa neema yako tu, na kwa sababu ya neema yako tuna imani ya kushinda. Na utakapokuja mara ya pili, sote kama familia twaomba tupate uzima wa milele. Asante, maana mengine mengi utayatenda kama upendavyo. Kwa Yesu Kristo twaomba na kuamini. Amina.
Na tuombe. Asante Mungu, asante Mtakatifu, wewe ambaye umetupa pumzi ya uhai, wewe ambaye ulitendea manabii na mitume maajabu, wewe uliyeumba ulimwengu wa dhambi na ukatuweka wanadamu tuweze kukutukuza, ndiye yule Mungu ambaye tunakwenda kumuomba na kwenda kumlilia, kwa maana tunakujua wewe si kiziwi. Tuna imani ya kwamba yote tutakayokwenda kuomba utaweza kutusikiliza. Tunakwenda kujikabidhi mikononi mwako kwa jioni ya leo, tukileta hitaji la mibaraka ya maisha mikononi mwako. Tunajua bila wewe hatuwezi lolote. Tunakwenda kujikabidhi mikononi mwako, uweze kutufungulia mibaraka Baba, katika kazi tunazozifanya, katika shughuli zetu zote za maisha, uweze kufungua mibaraka, kwa maana tunajua ya kwamba tunabarikiwa ili tutoe, lakini hatutoi ili tubarikiwe. Hivyo tunakwenda kuomba utupe mibaraka, utushushie mibaraka, na pale utakapotushushia mibaraka uweze kumwagiza Roho yako Mtakatifu azidi kutukumbusha kuweza kutoa, maana tutaendelea kubarikiwa endapo pale tutakapokuwa tunatoa. Hivyo tusamee dhambi na makosa tunayokwenda kuyafanya kwa kujua na kwa kutokujua. Pia hivyo hivyo tunakwenda kukabidhi mgeni wetu mikononi mwako, naye uweze kumbariki yeye pamoja na familia yake.
Tuna imani na matumaini ya kwamba hutatuacha, utakuwa pamoja nasi. Ndilo ombi na shukrani kupitia jina la Yesu wetu Mwokozi. Amina.
Uhimidiwe na utukuzwe Mfalme wa mbingu na nchi, kwa namna ya pekee ambayo umetuwezesha kuwa hai tena masaa haya. Utukuzwe mbinguni na duniani. Mfalme wa milele, naja kwako na hitaji la ulinzi. La kwanza, tunaomba ulinzi katika nyumba hii. Malaika wako walinzi ambao ni majemedari ambao umewatuma kwa ajili ya kutulinda, basi watulinde sawasawa na agizo lako. Zingira pembe nne za uwanja huu, linda mazingira yetu. Twajikabidhi mikononi mwako katika siku 10 hizi, ambapo leo ni siku ya pili tunapokuja kuimalizia. Tunaomba ulinzi pia uwe pamoja nasi. Tulinde tuondokapo, tulinde tukahapo, tulinde makazini tunapokwenda, tulinde katika vyombo tunavyovitembelea, tulinde mabarabarani, tulinde makazini. Linda nchi hii ya Marekani na pande zote waliopo wana na binti zako. Tuna matumaini ya kwamba shetani yupo katika jitihada za kuwazofisha watakatifu wako. Tunaamini hana nguvu yoyote, bali yupo pale kwa ajili ya mikwala na kututisha. Ila tunaomba wewe kama Bwana, kama jemedari, unapokuwa nasi, tunaamini ushindi ni hakika. Hatuangalii urefu wa Goliati, bali tunategemea kwa jina la Yesu tunavuka ng'ambo. Basi tunaomba wewe mwenyewe utamalaki pamoja nasi, safiri pamoja nasi mnamo mwaka mzima huu. Tuepushe na magonjwa ya milipuko, tuepushe na ajali mbalimbali, tuepushe na anasa za dunia, maana katika anasa za dunia pia tunaweza tukaanguka, kwa sababu tunaweza tukajitenga na ulinzi wako. Basi tunaomba utupe moyo, kila tunachokifanya tujiulize ya kwamba hiki kinaendana na wewe, ili tujiepushe tusije tukaanguka. Amani yako na baraka zako zidumu kwa pamoja nasi, kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Ndiyo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nafikiri tunaendelea na vipindi vyetu katika jioni ya leo, na ni kwamba tukikumbuka kesho, kama kesho samani, jana mkufunzi alipokuwa anafundisha aliongea kwamba watu wawili au watatu wanapokutana kwa ajili ya neno la Mungu, Mungu naye huwaga anafanya nini?
Yupo pale.
Kwa hiyo ningezidi kuomba ukimya uendelee kama hivi, na kwa kuweza kumkaribisha mkufunzi tuimbe nyimbo mbili, baada ya hapo tutapata somo. Wimbo namba 100, karibuni.
Kuwatafuta
Wasioweza kuomba wamrejee Yesu, kuwaambia maneno yake, njooni kwangu nawapenda. Nitakwenda, nitakwenda niwatafute wapotevu, wapotevu wageuke, waingie, waingie katika zizi la Mwokozi, la Mwokozi Yesu Kristo, kuwatafuta wasioweza waonyeshwe Mwokozi wetu, kuwaongoza wapate wote uzima ule wa milele. Nitakwenda, nitakwenda niwatafute wapotevu, wapotevu wageuke, waingie, waingie katika zizi la Mwokozi, la Mwokozi Yesu Kristo. Kazi hiyo nataka kufanya leo, nimesikia mwito kuwainua waangukao, waletwe kwake Yesu njia. Nitakwenda, nitakwenda niwatafute wapotevu, wapotevu wageuke, waingie, waingie katika zizi la Mwokozi, la Mwokozi Yesu Kristo.
Wimbo namba 19.
Namba 19.
Msalabani pa Mwokozi. Twende.
Msalabani pa Mwokozi, hapo niliomba upozi, moyo wangu ulitakaswa, na asifiwe, na asifiwe, na asifiwe. Alinikomboa kwa damu, na asifiwe. Chini ya mti msumbufu niliomba utakatifu, alinikomboa kwa damu, na asifiwe, na asifiwe. Asifiwe. Alinikomboa kwa damu, na asifiwe. Kwa ajabu ninaokoka, Yesu anakaa moyoni, mtini alinifilia, na asifiwe, na asifiwe, na asifiwe. Alinikomboa kwa damu, na asifiwe. Damu ya Yesu ya thamani uniokoa makosani,
Ni mwema na wakati wote. Amani katika pendo la Yesu na liwe pamoja nasi. Lakini pia amani ya Bwana iwe pamoja na watazamaji wetu wanaotufuatilia katika mitandao ya kijamii ulimwengu mzima, twawasalimu sana. Na wakati kama huu tunapokimbia na wakati kuelekea kwenye somo la pili, ambapo pale jana tulikuwa na somo linalosema umuhimu wa maombi, njia ya maombi. Lakini imekuwa ni njia mojawapo ambayo walio wengi tunaitumia isivyo, na ndio maana Yesu akatoa malalamiko ya kwamba kuna wakati mnaweza mukawa mnaomba huku mnaomba vibaya, msijue nini mnachokiomba. Lakini kuna wakati tunaweza tukawa tunamuomba Mungu, tunasubiri kuona matokeo ya maombi, lakini hatupo tayari kufungua masikio ya roho kumsikia anavyonena kwa upole ndani ya nafsi zetu. Na ndio maana malalamiko katika ulimwengu wa leo limekuwa ya kwamba nimemwomba Mungu lakini hajafanya nini? Hajatenda. Ni wachache sana utawakuta wanaongea na Mungu alafu anakuja kukuambia kwamba nimeongea naye amenijibu hili au ameniambia hiki. Na tukiangalia manabii, wakati Samueli alipokuwa bado mdogo anachaguliwa na Mungu, wakati Mungu anapomuita, nimemsahau nabii aliyekuwa pale zama zile, kama alikuwa kama Eli kama nani, Samueli alipokuwa anaitwa, yeye hakujua kama ni Mungu anafanya nini, anamuita. Na alipoitwa mara ya kwanza alikwenda kwa ule, nimemsahau kwa jina hapa, akamwambia kwamba nimesikia umeniita. Yule mtumishi wa Mungu aliyekuwa pale akasema si mimi ambaye nimekuita. Akarudi tena ndani tena akasikia kama anaitwa, lakini kwa sababu kuna wale ambao walikuwa na uzoefu, inawezekana huyu anaitwa na nani? Na Mungu. Basi ikabidi mara ya tatu alipomjia tena ile sauti, akajibu ya kwamba yule kama alikuwa Eli kama sijasawa, akamwambia Samueli ya kwamba utakaposikia sauti hii sema nipo Bwana, niambie. Basi ile sauti mara ya tatu ilipokuja, ndipo akaitikia hivyo, akasikia maneno ya Mungu. Na siku ya leo tunalo somo letu la pili ambalo lina kichwa kinachosema Injili ya Milele na Maombi. Injili ya Milele na Maombi. Pale jana tuliona umuhimu wa maombi, na leo tumekuja kuangalia Injili ya Milele na maombi. Fungu kuu linatoka kwenye kitabu kile cha Ufunuo sura ya 14 mstari wa 16. Tutasoma kwenye Biblia ya Kiswahili cha kisasa, maana ndiyo inayoweka vizuri na kueleweka. Lakini Kiswahili cha awali kinasema ya kwamba kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubirio hao wakaao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa. Bwana ni mwema. Tusaidie kwenye Kiswahili cha kisasa.
Panasema Ufunuo 14 mstari wa 6.
Ndio.
Kisha nikamuona malaika mwingine anaruka juu angani akiwa na habari njema ya milele ya Mungu, Aitangaze kwa watu waishimo duniani, kwa mataifa yote, makabila yote na watu wa lugha zote na rangi zote.
Bwana ni mwema. Ujumbe huu una muhimu mkubwa. Wakati Yohana anaonyeshwa alipokuwa kwenye kisiwa kile cha Patmo, ambapo Warumi wakati ule walipoona ya kwamba wamemwingiza kwenye pipa la mafuta lakini haungui, basi wakaamua kumpeleka kwenye kisima ambacho kilizoeleka kilikuwa ni kisiwa cha mateso. Katikati ya kisiwa kulikuwa na kanchi kavu, ndipo alipokuwa amewekwa Yohana. Wakati wa siku zile ufunuo kutoka kwa Yesu akamtuma mtumishi wake malaika kuja kumfunulia mambo kadha ambayo aliweza kuonyeshwa. Kati ya jumbe muhimu katika ulimwengu huu ni ujumbe wa Ufunuo 14 mstari wa 6 hadi 12. Hapo kuna mafunuo makubwa sana ambayo Mungu aliweza kumfunulia mtume wake ambaye ni Yohana. Mwandishi anasema jambo la katika ujumbe huu ambao Yohana aliweza kuonyeshwa, tunatakiwa kuzingatia mambo matatu kabla ya kuingia katika ujumbe wenyewe. Jambo la kwanza ni kwamba ujumbe huu ni wa kimbingu. Anapozungumzia kwamba ujumbe huu ni wa kimbingu, unamaanisha kwamba umetoka kwenye makao makuu ya nani? Ya Mungu. Na kama ujumbe huu ni special kwa ulimwengu wote, kwa watu wote, nchi zote, makabila yote, jamaa zote na rangi zote, hapa hakuna taifa lisilohusika. Kwa lugha rahisi, hapa hakuna mtu asiyekosekana. Unaweza mkawa mmezaliwa katika nyumba moja, lakini kuna rangi tofauti, lakini pia ujumbe huu unakuhusu wewe. Anasema ya kwamba unakuja moja kwa moja kutoka katika kiti cha enzi cha Mungu, unaonekana kutolewa na wanadamu na malaika anayeruka katikati ya mbingu. Bwana ni mwema. Ujumbe huu wanapozungumzia habari za malaika akiruka, haina maana ya kwamba huyu malaika tutamuona anaruka kama ndege wapi? Angani. Kuna watu wanaweza wakawa wanatutazama, tunasikilizana hapa, tukazani ya kwamba ujumbe huu wa malaika hawa watatu si kwamba utaona malaika wakiruka wapi? Angani. Kwanza jambo la kwanza, tuna watu tumekaririshwa ya kwamba Roho Mtakatifu ni njiwa. Kuna watu tumekaririshwa kwamba Roho Mtakatifu ni mtu aliye na nini? Na mabawa. Lakini Roho Mtakatifu si njiwa, na malaika hapatikani kwa nini? Kwa mwili. Na malaika ili apatikane kwa mwili lazima atafute mwili wa nani? Wa binadamu. Kwa hiyo kama Mungu alimtuma malaika wake kwa nabii Yohana, Yohana akaonyeshwa, ni lazima ujumbe huu utangazwe. Na hapa tunaanza kuona mianzo wa malaika wangapi? Wa malaika wangapi? Wa kwanza. Huyu malaika wanasema ana habari njema ya wokovu. Jambo la pili ambalo tunatakiwa kulizingatia, anasema ya kwamba jambo la pili, La kutambua kuhusu huu ujumbe ni kuona malaika akiruka. Malaika ni ujumbe, malaika ni mjumbe. Ni sawasawa na mimi niliyoko hapa ninatuma ujumbe kwa mtu aliyoko Afrika. Ni njia ngapi ambazo tunatumia kutuma ujumbe?
Nafikiri ni moja ya simu.
Ya simu. Je, simu ndiye anayetuma ujumbe?
Ni sauti, mtu binafsi ndo anatuma ujumbe.
Kwa hiyo tunakuta kwamba malaika anatumia nafasi ya kuunganisha message kutoka kwa Mungu kwa binadamu. Na ujumbe huu anayetakiwa kupeleka ni malaika. Lakini sio kwamba malaika atashuka na tumuone kwa macho ya kwamba yeye ndiye anayetakiwa kupeleka ujumbe huu. Lakini ujumbe huu wa malaika wa kwanza unapelekwa na mimi na wewe. Ni ujumbe wenye umuhimu sana na wa haraka. Kama kuna ujumbe ambao Mungu ameushushia wanadamu, ni huu ujumbe wa malaika watatu, na ni ujumbe unaotakiwa kwenda kwa kasi ya ajabu sana, kwa sababu hadi Mungu kufikia kusema ni ujumbe utakaosambazwa na malaika. Malaika anatembea kuliko, ana spidi kali kuliko ndege tunazoziona wapi? Angani. Zile ambazo ziliwatoa Afrika hadi hapo, ukiangalia spidi yake haijafikia spidi ya malaika. Anatembea kwa kasi ya ajabu. Kwa hiyo huu ujumbe hauna nini? Uzembe. Bwana ni mwema na wakati wote.
Wakati wote Bwana ni mwema.
Beni, malaika anaweza akatembea masaa mangapi hapa na Afrika?
Sijui.
Haujui. Mza?
Sijui.
Haujui.
Sekunde moja.
Ngapi?
Kwa sekunde.
Anasema kwa sekunde. Mwingine?
Ni kwa neno tu na inatendeka kwa muda huo huo.
Kwa neno inatendeka kwa muda huo. Wana majibu mazuri kwa sababu malaika wanazidiana kasi kama wanavyo tukisoma vitabu tofauti tofauti. Lakini malaika style yake ni upepo. Sasa yeye anatembea na nini? Na upepo. Hakuna upepo wa Amerika na hakuna upepo wa wapi? Wa Afrika, hakuna upepo wa Asia, hakuna upepo wa Ulaya. Upepo unabaki kuwa upepo. Na kasi ya malaika ni sawa sawa na nini? Na upepo. Bwana ni mwema na wakati wote.
Bwana ni mwema.
Tuangalie jambo jingine ambalo analolisema hapa ni kwamba jambo la tatu unasema kwamba bado kabla ya jambo la tatu anasema ni lazima utangazwe bila kuchelewa. Na jambo la tatu ni kuwa ujumbe huu ni wa milele, ikimaanisha ya kwamba ujumbe huu unahusu vizazi vyote, haulengi utamaduni au kikundi fulani cha lugha au jamaa. Ni lazima ujumbe huu utangazwe kwa kila taifa na lugha na jamaa. Bwana ni mwema
Wakati wote Bwana ni mwema.
na wakati wote. Si ujumbe wa mchezo, ni ujumbe unaotembea kwa spidi. Na sifa nyingine ya ujumbe huu, haulazimishi kuupokea. Bahati nzuri yake na bahati mbaya yake, cha muhimu uambiwe. Ukisikia na kuelewa, pokea. Ukiwa mbishi, goma. Lakini kama unakuja kwa kasi kwa namna hii, ina maana hapo baada ya ujumbe kuna nini? Kuna kitu. Kwa kumalizia, kiini cha ujumbe huu ni Injili ya milele. Bwana ni mwema na wakati wote.
Wakati wote Bwana ni mwema.
Kuna watu tunapozungumzia Injili ya milele tunadhani anasemea nini? Unabii. Sasa katika mifumo yote ya ambayo Yesu alisema ya nyakati za mwisho, kuna mambo tunayokosa kuyaongelea, badala yake tunaweka mengine kipaumbele. Na Yesu kuna aliyoyasema ya kwamba kama hili halijatendeka hatatokea. Bwana ni mwema na wakati wote. Habari njema ya maisha ya kujitoa kwa kafara ya Yesu. Hii ni special ya kwanza ambayo tunatakiwa kuambia wanani? Wanadamu. Ya pili kinachofanana na hichi ni huduma yake ya upendo kwa ulimwengu. Injili ya milele ni kumzungumzia kafara ya Yesu na kuonyesha huduma yake ya upendo kwa ulimwengu. Lakini cha tatu ni kuonyesha kifo chake cha upatanisho, ambapo yeye alikuja sio kwamba kukomesha dhambi. Kuna kitu ambacho sisi binadamu tulikifanya katika shamba la Eden, tukawa na urafiki na shetani kwa ajili ya uadui kati yetu na Mungu. Sasa Yesu alichokuja kukifanya ni kuvunja ile engo ambayo ilikuwa imetutenganisha, na yeye akawa kama daraja la kutufikisha katika uhusiano na Mungu. Lazima ulimwengu uambiwe huu upatanisho unafanyikaje, kwa sababu tuna kile ambacho tunadhani ya kwamba Yesu alipokuja kufa wanadamu hawasingelitenda dhambi tena. Yeye hakuwa na maana hiyo. Alikuwa na maana ya kuja kuzaliwa, kuja kuweka ule upatanishi. Laiti Mungu angelipenda ya kwamba pale pale ya kwamba huyu mwanadamu aishi pale pale akomeshe mauti, ingeliwezekana. Lakini kwanza inabidi aondoe ile system ya kuungana na shetani. Anachokitaka Yesu ni mimi na wewe kukubali ya kwamba yeye ndiye Mwokozi wa ulimwengu. Tukiishi na hilo moyoni, mbingu ni ya kwetu. Jambo la tatu anasema tunatakiwa kuambia ulimwengu namna alivyofufuka. Kifo cha Yesu kina thamani sana, lakini anaonyesha kwamba tunatakiwa kuonyesha mataifa huduma yake ya maombezi kama kuhani wetu mkuu. Ombi lolote tunaloliomba chini ya jua lazima limaliziwe na mpatanishi wetu mkuu ambaye ni Yesu. Hatuna mwingine tunaweza kumpa mahitaji yetu. Hakuna tunayeweza kumpa ili kuunganisha mawasiliano yetu na Mungu kama si Yesu. La mwisho, tunatakiwa tuambie ulimwengu namna atakavyorudi mara ya pili katika utukufu mwingi. Ile njozi aliyoiona ya Injili ya milele ni kuja kuthibitisha kile ambacho Yesu alichokisema kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 4, sura ya 24, isome kwanza. Mathayo sura ya 24 mstari wa 14 panasemaje? Mathayo 24:14.
Mathayo 24,
Ndio, 14.
Mathayo 24,
24:14.
24:14, maandiko matakatifu yanasema hivi: ila kabla ya mwisho kufika, hii habari njema ya ufalme wa Mungu itahubiriwa ulimwenguni kote kama ushuhuda kwa mataifa yote.
Bwana ni mwema.
Wakati wote.
Rudilia yote tena, rudilia.
14 panasema, ila kabla ya mwisho kufika,
Inasema ila kabla ya huo mwisho kufika,
hii habari njema ya ufalme wa Mungu
hii habari njema ya ufalme wa Mungu
itahubiriwa ulimwenguni kote.
lazima kwanza ihubiriwe Marekani tu, si ndivyo?
Hapana.
Si ndivyo?
Hapana.
Aha.
Itahubiriwa ulimwenguni kote
Lazima kwanza ihubiriwe ulimwenguni kote
kama ushuhuda kwa mataifa yote.
kama ushuhuda. Kwa nini?
Kwa mataifa yote.
Inamaanisha Yesu hatokuja kama habari njema haijafanya nini?
Haijahubiriwa
Bwana ni mwema.
wakati wote.
Tusome unabii kwa ujasiri, tuseme tujuavyo. Kuna vitu tunaweza tukasahau kuviongea, badala yake tukazani ya kwamba maana tuna Yesu amesema ya kwamba cha mwisho. Cha nini? Cha mwisho. Yesu angesema hiki mkiona tangazo limetangazwa, watu wote waabudu siku hii, ndio mwisho Yesu anakuja. Yesu anasema lazima kwanza injili ihubiriwe kwa mataifa yote. Bwana ni mwema.
Wakati wote.
Hivi kati ya Yesu na wale waliopewa unabii wausambaze kwa mataifa, wa nani ni sababu ya yeye kutokutokea?
Ni kwa wale waliopewa ule unabii ndo sababu ya kutokea kwa Yesu Kristo.
Ina maana tunakuwa watu wa kupenda kumpokea Yesu, lakini hatupo tayari kutimiza nini?
Agizo lake.
Bwana ni mwema na wakati wote.
Wakati wote.
Ellen G. White anasema, ninasoma hii nukuu na sitaongeza neno. White anasema, anaiweka kwa jinsi hii: kabla ya hukumu ya Mungu kutolewa kwa ulimwengu huu, kutakuwa na uamsho wa pekee wa kiungu kati ya watu wa Bwana kwa namna ambavyo haijawahi kushuhudiwa tangu enzi za mitume. Roho Mtakatifu na uwezo wa Mungu utamwagwa juu ya watoto wake. Wakati huo wengi watajitenga kutoka katika kanisa, ambao kwao upendo wa dunia hii umezidi upendo kwa Mungu na neno lake. Wengi wao wachungaji pamoja na watu wa kawaida watapokea kwa furaha kweli hizi ambazo Mungu amesababisha kutangazwa katika huu ili kutayarisha watu wake kwa ajili ya kurudi mara ya pili. Kabla ujumbe wa Ufunuo 14 haujatangazwa kwa ulimwengu wote, kutakuwa na uamsho kati ya watu wa Mungu watakaowezesha kushiriki na Mungu katika kumaliza kazi yake. Hebu tuombe pamoja ili uamsho wa kiroho ufanyike katika maisha yetu wenyewe kwa ajili ya kutayarisha kwa matukio ya wakati wa mwisho wa historia ya dunia. Somo hili ambalo tumejifunza siku ya leo, tuweke mioyo yetu wazi kwa ajili ya kupokea uamsho na baraka kutoka kwa Mungu, kusudi tuweze kuwa tayari kupokea ujumbe huu na kuwasambazia mataifa mengine, ili Roho Mtakatifu, Yesu ameshaandaa makao. Makao yapo tayari miaka na miaka. Hatuna ujumbe wa kusema kwamba ameenda kuandaa makao. Tukisema mpaka sasa hajamaliza, tutakuwa tunamshuhudia nini? Uongo. Makao yapo, lakini atakuja na watu hawajapokea. Lazima ujumbe upelekwe. Lakini wakati huu ni wakati wa kumpokea Roho Mtakatifu. Basi siku ya leo ni siku njema ya kukutana na umwangaji wa Roho Mtakatifu. Wote ambao wapo tayari kumpokea Roho Mtakatifu na tumpokee kwa jina la Yesu, amen.
Bwana ni mwema na wakati wote. Tuzidi kushukuru wale wanaozidi kutufuatilia, pia tuzidi kushukuru wale ambao tunazidi kusikiliza, washiriki tuliopo hapa. Mungu aweze kuwabariki. Kwa kufunga kipindi chetu hichi, tutaimba nyimbo tatu, na baada ya hizo nyimbo tatu kutakuwa na mahitaji takriban manne. Uongozi wa maamuzi yako, hilo ni hitaji la kwanza. Uongozi wa maamuzi yako, hitaji la kwanza hilo ataliombea mzee hapo. Kanisa letu, hitaji la pili, ili ataliombea mzaliwa. Hitaji la pili ataliombea mzaliwa. Washiriki wa kanisa, familia na majirani, utaombea membe. Somo ataliombea mkufunzi. Na tukimaliza hapo ni ombi la kufunga. Mgeni wetu utatufungia kwa ombi pale utakapomaliza. Kwa hiyo ningeomba tusimame na wimbo namba 43.
Furaha gani na ushiriki nikimtegemea Yesu tu, atakuwa karibu daima nikimtegemea Yesu tu. Tegemea salama bila hatari, tegemea, tegemea Mwokozi Yesu, nitaiweza njia nyembamba nikimtegemea Yesu tu, njia tazidi kuwa rahisi nikimtegemea Yesu tu. Tegemea salama salama bila hatari, tegemea, tegemea Mwokozi Yesu. Sina sababu ya kuogopa nikimtegemea Yesu tu, atakuwa karibu daima nikimtegemea Yesu tu. Tegemea salama bila hatari, tegemea, tegemea Mwokozi Yesu.
129.
Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kukubali neno lake nina raha moyoni. Yesu, Yesu, Yesu namwamini, nimemwona Mwokozi, kwangu tamu kabisa, kwake daima napata uzima na amani. Oh Yesu, Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli, nafurahi kwa sababu nimekutegemea Yesu mpendwa rafiki, uwe nami dawamu. Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli.
Wimbo wa mwisho ni 135.
Saheri ya maombi sasa kwako tunarudi, sumbuko ya kuondoa shida zetu na pungufu, taabu ni mara nyingi, roho zetu zimepona, mashakani tumeshinda wakati wa saa tamu. Saheri ya maombi twapeleka ziki zetu kwake aliye ahidi kubariki wenye haja, kuagiza tumwendee, tutegemee neno lake, hivyo tumwekee yote wakati wa saa tamu. Saheri ya maombi tutazidi kuingia bomani mwetu na ngome hata tuishapo mwendo. Yesu atatusikia, tutatafuta daima na tutakapokutana tutamwona saa tamu.
Nafikiri tuna mahitaji manne.
Niweze kuyakumbusha tena. Hitaji la kwanza ni uongozi wa maisha, uongozi wa maamuzi yako. Ataliombea mzee. Kanisa letu, kutukabidhi mikononi mwa, kuliombea kanisa mzaliwa, washiriki wa kanisa, utaombea hilo pia, familia na majirani. Hilo ni hitaji moja. Na hitaji la mwisho ni kuliombea somo, na mkufunzi wetu atakwenda kuombea somo. Tutapiga magoti, tutaomba. Baada ya hapo tutasimama na ombi la kufunga. Mgeni wetu atatufungia kwa ombi. Kwa hiyo sote tupige magoti tuweze kuomba. Baada ya hapo tutasimama, alafu mgeni atatumalizia kwa ombi la kufunga.
Tuombe.
Amina.
Baba yetu wa mbinguni, Mungu wa miungu yote, Bwana wa mabwana, Mfalme wa wafalme, wana na binti zako tumeanguka mbele zako, tukifahamu ya kwamba tuna Baba aliye mbinguni, tuna Baba anayesikia na kutenda, tena anatenda kwa wakati anaoutaka yeye. Hivyo mfalme wetu, tunaanguka chini ya msalaba wa Yesu ili tutakaswe dhambi zetu, ili tuoshwe dhambi zetu, makosa na maovu tunayoyatenda kinyume na mapenzi yako.
Amina.
Ni kweli na hakika tumejifahamu kwamba sisi ni wazambi, na katika kujifahamu tunachoomba ni sisi kuanza maisha yetu upya. Tusaidie kufanya uamsho na matengenezo ulio sahihi. Tunaomba uongozi wako utende kazi. Wanadamu tu vipofu, tunaona lakini si kama vile upendavyo. Tunajiongoza kama vile wanaokosa mchungaji. Jioni njema ya leo tumejikuta kwamba tuna Bwana anayesikia, tuna Bwana anayestahili kutusimamia, tuna Bwana anayestahili kutuongoza. Tunachoomba ni kwamba utusimamie, simama nafasi yetu ili mwenyewe uwe kiongozi, maana tukiongozwa nawe ushindi upo. Asante kwa sababu tuna matumaini na imani ya kwamba Roho wako Mtakatifu atatenda kazi, maana Ukristo wetu na uchaji wetu kwako, kama tutakosa Roho Mtakatifu tutalinganishwa na pipa iliyotupu. Hivyo basi tunaomba Roho Mtakatifu awe Bwana na mwalimu wa maisha yetu leo hata milele na milele. Mibaraka utakayoigawa kwa watu wako duniani, nasi kundi ndogo hapa Lancaster kama familia hii pamoja na mgeni wetu, kamwe isitupite. Tunaanguka tukiomba kwamba wewe mwenyewe uwe kiongozi wetu, uwe msaada wetu, uwe jibu la matatizo yetu, na pambano litakapotokea lolote lile, kwa jina la Yesu tupate kushinda. Asante, maana mengi utatenda kama upendavyo. Ni katika lile jina kuu la Bwana na Mwombezi wetu Yesu Kristo twaomba na kuamini, amina.
Haleluya. Mtakatifu uliyeziumba mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji, jina lako lihimidiwe. Tumetoa sifa na shukrani kwa ulinzi uliotutendea mnamo asubuhi mpaka mida ya jioni, tukiwa na wazima, tunaendelea kusifu jina lako. Tumetoa hitaji la kanisa lako, tunajua kanisa lako liko katika pambano.
Bila wewe haliwezi, ila tunaomba uingize mkono wako wa uponyaji ili kanisa liendelee kuwa mbele. Ndio machache nikuombayo katika jina la Yesu tunaomba kuamini, amen.
Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, uliyeziumba mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji, tunakuja mbele zako tukitoa sifa na shukrani kwa uwezo ambao umekwenda kutulinda tangu kuzaliwa kwetu mpaka sasa, bado tuna pumzi ya uhai na kila sababu ya kulisifu na kulihimidi jina lako. Baba, tena tunaleta hitaji la familia yetu mikononi mwako. Kiongozi mkuu ni wewe katika familia hii. Usipoingilia kati hatuwezi lolote. Wajua kiongozi mkuu katika familia hii akiwepo baba na mama na sisi watoto kama wafuataji. Naomba ingilia kati kwa viongozi wa familia hii, wawe ambao wanatoa maneno ya kuongoza familia hii na kuwapeleka watoto kwenye njia ipasayo. Hivyo hivyo tunaleta majirani wote wanaotuzunguka, tunawaleta mikononi mwako. Uongozi wako uwe pamoja nao, uwalinde, uongoze. Ndivyo tukuombavyo kwa Yesu Kristo tuomba na kuamini, amen.
Asante Baba, asante Mwana, asante Roho Mtakatifu kwa namna pekee ambayo umeweza kusema nasi katika kitabu cha Ufunuo wa Yesu Kristo sura ya 14 mstari wa 6. Tumejifunza mengi katika somo hili. Ndani ya somo hili tumeona kuna injili ya milele. E Mungu, utupatie namna ya kutambua na kufurahia ujumbe wa injili. Utupatie furaha na wokovu wa kubadili maisha yetu kiasi kwamba wengine wanapotuona waone uwezo wa injili katika utendaji na hivyo kuvutwa na wewe Yesu. Katika somo hili tumeona ya kwamba awahubirio hawa wakao juu ya nchi. Baba, tunatamani uzoefu wa injili tukiwa nawe, ili kwamba tupate kushiriki habari hii njema na wengine kwa maneno na kwa matendo. Tunaomba utumie kushuhudia familia yetu, marafiki zetu, watendakazi wenzetu, majirani zetu na watu wote waliopo katika upeo wa mvuto wetu. Katika somo hili, ujumbe huu unaruka kwa kila taifa, lugha na jamaa na kila rangi. Ulimwengu huu umefika mwisho wake na mabilioni ya watu bado wako gizani. E Yesu, tafadhali, tafadhali tunakuomba tupatie fursa ndani ya juma hili kushiriki habari njema kuhusu nafasi ya wokovu unayotoa kwa mtu fulani. Tupatie stadi ya hekima ya kushuhudia watu wa mataifa mengine, tamaduni zingine na lugha na jamaa zingine. Asante sana kwamba utawahita wanadamu wote wa kuamini wewe. Tunaomba hili kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Sala yetu ya Baba yetu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki zetu, utusamee makosa yetu kama sisi nasi tunavyowasamea tukosea, Usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Niwe na uhuzuri wa Mwokozi, nazo huruma zake na usafi. Roho Mtakatifu anibadilishe, aonekane Yesu ndani yangu.
Bwana asifiwe.
Amina.
Tufunge macho na tuombe. Asante Jehova kwa kuendelea kutulinda, umetusaidia, endelea kutubariki. Asante kwa neno ambalo tumejifunza. Utusaidie Baba, neno lisikuwe la kupita masikioni mwetu, bali likuwe kama shauri kwetu, na uendelee kutulinda, uendelee kutubariki. Asante kwa kuwa nasi, umeendelea kutubariki, umeendelea kuwa nasi. Utulinde, endelea kuwa nasi maana tuomba katika jina la Yesu. Amen.
Amina. Basi tukutane kesho tena majira ya saa 12.